Teknolojia inazidi kukua kila kuchao. Kijana mmoja kwa jina Ahmed Noslings mjini Pwani ama katika eneo la Pwani ya Kenya sasa amekumbatia maarifa ya ufundi na talanta katika kuburudisha umma kwa sauti ya juu katika gari lake la kibinafsi, huku akitumia fursa hiyo kukutana na wateja wake. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, shughuli hii imempa umaarufu na hata kuwa mojawapo wa kivutio kwa watalii eneo hilo la Pwani.
And not necessarily about the music, but how loud sound can get because of the physics of audio and how sound waves travel and all that. That's the curiosity, and pushing the limits is what it's about. So that's the obsession I have, and that's the curiosity, and that's how I've started doing everything I do now. Every video, whoever mtu yote ambao amekaa hapa kwa gari, kitu kimoja mna notice ni nini? Everyone has a smile on his face, and that's the goal. We are spreading happiness. We try to do as much as possible in not to irritate and annoy others. So to try to be considerate in residential areas, near worship areas, near schools, hospitals, in the traffic jams, tunajaribu kuwa quiet and whatever.
We just want to have fun in such a way that we educate people on what we do.
And every time I sit back in the seat and listen to music, it helps relieve my stress, relax my mind.
So from that event, it's when we started moving together. Then I started pushing him so hard to start a TikTok account for the car.
Wacha waje, si nimeinvite kwa matatu. Ilikuwa hakuna spare.